Tulia kwanza. We KOBELO si hayupo hapa, yuko mjini?
Ndo huyo huyo kafia mjini, maiti imeletwa leo leo hapa. Mzee Kamba Tatu akija mpe taarifa, mimi hapa nawahi kuwapa taarifa watu wengine huko. Sawa mama.
Haya. Wapi unakwenda?
Tumesikia zimeletwa taarifa za msiba hapa. Nenda msibani.
Mama, msibani unakuhusu? Eh? Unakuhusu wewe? Au wewe ndio una uchungu sana uwa msiba wa KOBELO kuliko mama yake, si ndio? Sio ukoje mtoto wewe? Ha? Yaani pamoja na mabaya yote aliyokufanyia, kakutoa usichana wako tena bila hiari yako. Eti leo hapa hii naenda msibani na mdumbo huo. Ndumbula, ndumbula, ndumbula msibani kwa KOBELO. Umeitwa? Ala, acha mambo hayo bwana. Msubiria baba yako aje hapa. Yeye ndo ataamua. Sio wewe unataka kunyanyua tu ngwasala zako hizo uende huko msibani. Wewe nani hapa? Hii mitoto ya kike hasara tupu. Kesha kufa. Kaa hapa hapa. Baba yako ataenda.
Juma, Juma. Vipi mwenzetu? Mbona wangu vipi?
Kuna taarifa nazipeleka huko, niko haraka vibaya mno, kwa hiyo naomba uniache niende. Sawa?
Taarifa gani hizo ndo zinakufanya unakimbia hivyo kidogo, yani nahisi kama umeibiwa, sijui yani nini?
Kwani wewe hizo taarifa huna mpaka sasa hivi?
Kuna taarifa gani?
Kuna msiba umetokea hapo kwa Mama KOBELO.
Wewe Juma una masiala. Yaani kijiji hichi utokea msiba nisijue mimi.
Ndio hivyo hujajua kuna msiba umetokea hapo kwa Mama KOBELO hapo. Kwa hiyo ndo niko hapa njiani napeleka taarifa hapo kwa mzee Mdatu hapo.
Nani kafa?
KOBELO kafariki, KOBELO.
KOBELO amefariki?
Eh.
KOBELO si alienda mjini?
Ndio hivyo alienda mjini kafariki huko huko mjini nasikia sasa hivi msiba umesafirishwa umeletwa pale kwa mama yake. Sasa hivi kuna watu washaanza kujaa pale msibani.
Sasa itakuwaje na mamake alivyokuwa anajidai, anajinadi kijiji kizima, anasema oh sijui nitaenda mjini, sijui nini. Huyu KOBELO amefariki leo hii.
Hayo mambo hayanihusu sasa. Fanya ukawape taarifa na watu wengine, mimi nawaisha taarifa huku kwa mzee Mdatu.
Juma sikiliza. Hebu niambie vizuri imekuwaje kwaje? Unajua mimi siamini.
Tutakutana msibani tafadhali. Waisha taarifa, mimi nawahi huku kwa mzee Mdatu, sawa?
Juma. Juma. Yaani KOBELO amefariki.
KOBELO amka. Ulituyayasa sisi. Mimi nakumbuka KOBELO ulishawahi kunimwagia pombe yangu kilabuni. Sasa leo yayuka, nataka pesa ya. Kwa hiyo leo nataka pesa yangu ya ulabu ulionimwagia, ukaniambia tena. Nakumbuka maneno yako KOBELO, ulikuwa unasema mimi ndo mbuzi msela. Ulikuwa na kawaida yako unafanya ambayo huko nani, Waislamu wenzangu, asalamu alaikum, amani ya nani juu nani yetu hapo nani. KOBELO, KOBELO, ngoja ngoja leo KOBELO nikutolee hata kamchango, maana na ka 200 nimeacha kwenda kumewanzuki, nataka nikupe wewe, ila natoa 200 nachukua 100, yaani ili tu nionekane na mimi na kachochote kitu. Uko wapi mbinguni nitakapofika? KOBELO, KOBELO kafa. Ni ngumu kuamini, lakini ndio imewezekana. KOBELO amekufa. Kwani KOBELO yule aliyekuwa akitumia yaza amekufa. Je, asalamu alaykum, asalamu alaykum. She, asa mzee we mzee nani kamba tatu sasa unaninunia mimi ndo nimemua KOBELO mzee kamba tatu eh? Nyie ndo mnaenda kumuingiza au mbona msielewi? Wewe KOBELO acha kulia huko ndani, unalia unalia nini, unalia nini?
Basi kwa mjanja wewe, uko unafanya unavyotaka, unajifanya matashtiti ukiambiwa kuhusu mwanao unajifanya pambe. Sasa utajua hujui. Watu wa mjini wana roho mbaya, na watu wa mjini pekee ndio kiboko ya watu wa kijijini wanajifanya masela. Kudadeki kwenda nani mjini miezi hata wako yafikisha KOBELO, watu wamerudi hapa ndani wamedondoka. Watu wa mjini ndio kiboko, mjini ndio kiboko mwisho wewe. Hapo kina mama nimewasalimia au nimepita tu. Nani umeona mikono ya KOBELO? Kuti limeanguka, na kama limedondoka kuti anakuja kudondoka na nyoka. KOBELO hapo kwa na mikosi. Mshenzi kabisa KOBELO. Na lakini hapo nimetoa mia yangu hapa, ila swala la kumdai KOBELO ulabu bado lipo. Na hapa mzee wa kamba tatu ukitangaza tu anayemdai marehemu, nipo amdai 200 wa Nzuki. Shenzi. Yes, alikuwa anajifanya kiboko. Alifanya kwa matokeo kitu maisha akawapatia. Ndio hivyo sasa. Eti mbuzi msela alikuwa anafanya afu afu. Fanya tena wewe. Usikanyage, wewe usikanyage mimi nani? Nganyage. Hapo mzee kamba tatu taratibu taratibu. Wewe sika kubakia bisi yako kamba tatu. Nani asijua kwenye kijiji hiki kama KOBELO alifanya shughuli ya kubaka?
Subiri kidogo, subiri.
Nisubirie nini bwana, usichanganye mimi. Mimi kuja kuzika hapa nisubirie nini?
Haya, rudini hapa kidogo.
Nini?
Mawili matatu ya kuongea. Salamu alaikum jamii.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu, mabibi na mabwana, wote tuliohudhuria hapa, hatukuja kwenye sikukuu, ila jambo moja tu ni msiba. Na huu msiba hauna taarifa unapokuja. Kila mtu itamtokea hali hii. Ndugu yetu tuliishi naye hapa, amefanya mengi, lakini zaidi yaliyo mabaya kuliko mema. Nadhani madua ambayo waliomba Mungu amepokea. Tusije tukafikiria moja kwa moja kufa kwake huyu ni kwa ajili ya madua. Hiki kifo kimepangwa kwamba tuishi duniani na tutaondoka duniani, lakini tumejiandaaje katika safari hii? Hii safari ngumu, hii safari ngumu ndugu zangu. Tuone hivi hivi tu. Alikuwa anapumua huyu, alikuwa anakaba huyu, alikuwa anabaka huyu, alikuwa anaiba huyu, lakini leo kwisha, ametulia hapa. Kila kitu tutakachokifanya sisi yeye atafuata. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Sasa basi, hatuko katika kuwaidhi hapa. Nilikuwa naomba kabla ya kumswalia, inawezekana kuna mtu alikuwa ameibiwa na KOBELO, mambo yake tulikuwa tunayaelewa.
Mimi hapa kama sasa nishakwambia toka muda.
Sikiliza kijana,
Mimi ndo namdai sasa, yeye mnamdai.
sikiliza kwa unavyoendelea kupiga makelele. KOBELO alikuwa kama wewe. Ufike wakati sasa na wewe uheshimu hali aliyoko nayo KOBELO. Jina la KOBELO limeisha. Kuanzia sasa huyu ni marehemu,
Ukamzee kamba tatu, acha kutuzungusha zungusha. Jina la marehemu lipo pale pale, ila KOBELO jina la KOBELO lipo pale pale, ila marehemu ndo lipo kwa nyuma. Kwa hiyo marehemu KOBELO.
na alikuwa mlevi kama wewe. Sasa ndugu zangu, umefika wakati wa kuswalia maiti kabla ya kwenda kuzika. Binadamu akifa kuna mambo matatu yanayopaswa kutendeka: aoshwe, avalishwe sanda, akiswaliwa ni safari kwenda kuzika. Kwa hiyo na sisi sasa twendeni tuchukue uzu kwa ajili ya kumswalia huyu bwana, tumpeleke mwisho wa nyodo.
Haya hayo wale sio wamesema siku sale sale ayuka. Sasa huko nikiamua huko ndio mimi napapenda.
Omba mama, tulia, angalia chini juu, muombee dua tu mwanao.
Moyo wangu unauma.
Mwenyezi Mungu akampokelee, akampe njia njema. Kwa hiyo nyamaza mwanangu, nyamaza, meza mate, shukuru Mwenyezi Mungu. Akampe njia njema. Kwa hiyo nyamaza mwanangu, nyamaza, meza mate, shukuru Mwenyezi Mungu, siku zako zimefika. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, nyamaza, ndio KOBELO wako. Kwa unafanyaje? Cha kufanya wewe una
Kwenda
basi, nyamaza mwanangu, pole sana mwanangu, pole sana, pole. Basi nyamaza, nyamaza mwanangu,
ukilia sana utamkufuru Mungu.
nyamaza mwanangu, nyamaza basi, nyamaza, nyamaza,
Mwenyezi Mungu kasema kullu nafsi dhalika almaut, kila nafsi
itaonja mauti. Kwa hiyo mama, nyamaza, usilie sana.
usilie sana, usimuombolezee sana mwenzako.
Ukilia sana Mwenyezi Mungu atashangaa, sema wewe mbona nakulilia sana, umefanya nini duniani?
Ufanya nini uko duniani?
Eh? Umefanya nini duniani?
Utatia dhambi mwenzako.
Mbona watu wanakulilia sana? Kwa hiyo nakuomba mama, nyamaza.
Kwa hiyo naomba mwachie Mungu. Mungu ndo kila kitu.
Mungu ndo mwenyewe.
We bwana, kwanza tunakushukuru kwa kutuletea mwili wa mtoto wetu, ila hatukufahamu we ni nani.
Mjomba, mimi kwa majina naitwa Asmani Mabuga. Nimetokea Dar es Salaam, mtaa mmoja unapaita Keko Mwanga. Mjomba, kama unavyojua maisha yetu ya kisela. Alikuja mwanangu KOBELO marehemu sasa hivi. Alikuwa elewe ni mtu wa kutangatanga tu, mtu wa kudangidangi tu. Mimi nikaamua nimstiri kama mwanangu, kama unavyojua masela ni familia moja. Tukaamua kuishi geto moja, lakini maisha yetu yalikuwa ya kukwapua kwapua, si unajua. Ndio mchezo wetu. Na eti tunatoka, tunakwapua, tunaiba, tunakaba, tunachinja, muda mwingine mpaka tunaua. Tunajua ili mradi tupate chochote kitu kile mradi maisha yaende da. Lakini mjomba, time kuna dili tulienda kulipiga sehemu moja napaita pale Kongo katikati, unajua kuna sehemu tumevamia kwa bahati mbaya yani.
Kila siku mnatuibia mali zetu, mapikipiki yetu mnachukua mnaondoka. Mko wangapi katika kundi lenu? Mko wangapi katika kundi lenu? Tulia, tulia. Weka chini, weka, weka. Weka chini, mamua. Mua, mua kwa mua, weka, weka chini, mamua. Mua.
Ndio hivyo.